Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika pamekucha vyema sana. Tulikuwa na Daktari Elisha Osati, rais wa chama cha madaktari, tukizungumza naye masuala mbalimbali yanayohusiana na kuelekea mkutano wao utakaofanyika tarehe 20 mwezi wa pili. Kwa hivi sasa ni sehemu nyingine ya mada asubuhi, na kwa wakati huu tunaye mtu ambaye ama kwa hakika kwa mwaka huu ulioanza imekuwa ni bahati kubwa sana kwake, na ulimsikiliza akisema maneno yake wakati akiapishwa Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam kwamba sasa atapambana na wale ambao hakika wanakuwa wanafanya shughuli za kuuza mifuko ambayo isiyokuwa na viwango. Na umemsikiliza bungeni akimwaga cheche. Huyu ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mussa Zungu. Mwaka huu umekuwa bahati sana kwake. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Bwana Jamal.
Habari za asubuhi.
Habari, mambo poa?
Mambo mazuri. Hakika imekuwa mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri sana kwako.
Mambo safi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais.
Sawa sawa. Hii swala la mazingira limekuwa likizungumzwa. Swala la mazingira limekuwa likijadiliwa na likileta mijadala katika maisha na mustakabali wa watu. Sasa ni ipi mikakati yako baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa mazingira na hasa eneo la mazingira ili kuhakikisha unafanya zaidi kuliko hivi sasa katika eneo hili la mazingira?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mikakati ambayo tunayo kwenye wizara pamoja na hiyo ambayo tuta introduce sasa hivi mingine mipya ni mikakati mizuri sana ya kulinda na kuhifadhi mazingira ya taifa letu. Kuna mikakati, kuna sheria, kanuni za kusimamia viwanda ambavyo ndio tunavyohitaji nchini, lakini hivi tunasema maendeleo yaende pamoja na utunzaji wa mazingira.
Sawa.
Development and parallel na conservation ya mazingira. Kwa hiyo tunavyo viwanda ambavyo vinafanya kazi vizuri sana Tanzania, vinazalisha, vinatoa ajira, vinalipa kodi vizuri, vinasaidia mapato makubwa sana ya serikali.
Sawa.
Lakini navyo vimewekewa masharti ya namna gani kuendesha shughuli zao nchini kwa maana ya kulinda mazingira na kulinda mabaki ya takataka zao ambazo zinatoka kwenye viwandani kwenda katika jamii au kwenda kwenye environment yetu. Sasa miaka ya nyuma sana viwanda vingi teknolojia yao ilikuwa ya chini sana. Kwa maana kulikuwa hakuna mkakati wa kusafisha hewa au kusafisha moshi unaotoka ndani ya viwanda hivi. Kwa hiyo kila teknolojia inavyokuja na sheria zinakuwa mpya kuhakikisha mazingira yetu na ozone layer yetu inalindwa. Kwa maana hewa ya mkaa isizagae sana kwenye mazingira yetu. Na mazingira, watu wengine nafikiri labda ni mazingira ni kuzoa taka tu au labda kupambana na uchafu. Hizo ni sehemu za mazingira ambazo nazo zina kazi yake na ni muhimu. Kwa hiyo tuna uchafuzi wa mazingira ambao ni unafanywa na uchafuzi wa mazingira kwa kiwango kikubwa inafanywa na binadamu. Sisi binadamu ndio tunaharibu dunia yetu, na sisi binadamu ndio tunachafua mazingira yetu. Na sisi tuna wajibu wa kuwacha dunia hii iwe salama kwa vizazi vyetu vinavyokuja. Ndio maana katika kampeni ya mazingira ya mwaka jana ya UN aliteuliwa mdada moja, msichana mdogo kutoka Norway ambaye alikuwa ndio ni balozi wa mazingira, sasa hivi anapita kueleza dunia wao wataishi vipi wakati sisi kizazi cha sasa tunachafua mazingira.
Mazingira.
Na anafanya kazi nzuri sana. Ziko nchi kubwa za viwanda zilizoendelea ambazo ni sehemu ya kuchangia uchafuzi wa mazingira. Kwa nchi hizi zimekaa pamoja kukubaliana kwenye mkutano wao maalum wa kuhakikisha kwa dunia inakuwa salama. Kwa hiyo kuna mfuko maalum umewekwa ambazo nchi hizi zinachangia kupunguza uchafuzi wa mazingira duniani. Kuna baadhi ya nchi zimejitoa, kuna baadhi ya nchi wanasisitiza nchi zilizojitoa zirudi ili tuwe na pambano moja la kuhakikisha dunia inakuwa salama katika masuala ya mazingira.
Sawa.
Sasa tukija nchini mwetu Tanzania, tunazo sheria za kutunza mazingira. Tunazo changamoto kwenye migodi na hasa ya wachimbaji wadogo ambayo ile mercury zebaki ile kibaki ile Inawaathiri wale wachimbaji na inaathiri mazingira kwa maana kuingia kwenye maji. Kwa hiyo hii mercury ni sumu. Kwa hiyo lazima tuwe na kanuni za kudhibiti. Elimu inaendelea kutolewa kwa wachimbaji wadogo kuhakikisha kwa mercury hii haingii katika vyanzo vya maji au haingii katika mashamba au haingii katika miili yao ili kuharibu maisha yao na maisha ya vizazi vyao. Migodi mikubwa ina meet compliance. Bado tunaendelea na kupambana nao, lakini angalau wao wamejaribu kupunguza uchafuzi wa mazingira.
Sawa sawa.
Tunawapongeza sana kwa hilo. Bado tunataka tutoe elimu sana kwa wachimbaji wadogo wadogo. Tuna tatizo ya miti. Miti mingi sana inakatwa Tanzania. Takwimu zinaonyesha toka mwaka 1990 mpaka mwaka 2010 Tanzania imepoteza hekta milioni 8 za miti, na hii ni hatari sana. Wastani wa viwanja vya mpira milioni 1 kwa mwaka inapotea katika taifa letu, na hii ni hatari kubwa sana.
Ni hatari.
Miti hii inatumika kwa biashara, miti hii inatumika kusafirishwa, miti hii inatumika kutengeneza mkaa. Lakini vile vile vijijini watu wengi hawatumii mkaa. Vijijini watu wengi wanatumia kuni, na kuni hizi ni sehemu ya kuharibu mazingira yetu.
Kuni.
Kwa hiyo tunataka kuja na program ya watu kutumia gesi, gesi ya LPG ambayo tumeona kuna Mtanzania amebuni sasa hivi utaratibu wa pay meter ya nini, ya gesi, ambayo sasa mtu akitaka atakuwa anaweka kama anavyotumia luku, atatumia kwa uangalifu, na hii ni friendly kwa mazingira gesi hii, sababu hii ni LPG.
Yeah, gesi sawa.
Na changamoto inapatikana, gesi hii inabidi lazima iagiziwe, haitokani na gesi ambayo tunayo Tanzania ya LNG. Hii ni gesi lazima itoke nje, ni liquid petroleum gas, na inaagiziwa na baadhi ya makampuni nchini Tanzania. Ziko changamoto zake. Changamoto kubwa ni namna ya kuregulate bei yake. EWURA mpaka sasa hivi bado hawafuatilii uingizaji, kwa maana kucontrol bei ya uingizaji wa gesi hii. Kwa hiyo bei kidogo inakuwa kubwa, na hivi karibuni mtaona gesi imepanda kutoka shilingi 45,000 mpaka 50 na kitu.
Mpaka 50 na kitu.
Kwa hiyo hakuna mtu anayedhibiti. Sasa EWURA sasa tutabidi tuambie, tukae nao waanze kudhibiti ili wananchi waweze kumudu. Sasa hii biashara imeshikwa na watu wachache, na monopoly hii inafanya wateja wako wachache, sababu gesi bei iko juu. Tunataka bei ishuke, wateja wawe wengi, na wateja wakiwa wengi tutapunguza madhara ya mazingira yetu. Wananchi wengi wakitumia gesi hii kwa kutumia mita yake, unalipa unakuwa tayari, unakuwa kama luku. Kwa hiyo kuna system yake ambayo unaoifanya gesi kuwaka na gesi kuzimika pale ambapo utapost kiasi cha pesa ambacho utataka siku hiyo utumie. Sasa hii itasaidia kupunguza matumizi ya gesi. Hii itasaidia vile vile, kuna kama wewe Bwana Jamali nyumbani, inawezekana unaona chai inapikwa kwenye mkaa. Lakini mara nyingi tunafanya makosa nyumbani, watu wote, baba na mama. Mkaa unawekwa kwenye jiko unakuwa ni mwingi sana. Unapika sufuria moja ya chai, chai ikishakuwa tayari, wakati inapelekwa kwa served kwenye meza, ule mkaa hauna kazi tena. Na unabaki unaharibika juu ya jiko. Hakuna chakula mbadala unawekwa pale.
Sasa.
Na ni tendency yetu sisi kutaka kupika chakula kingine unaongeza tena mkaa mwingine kwenye jiko, kwa maana mkaa mwingi unatumia. Wastani takwimu zimeonyesha kwa siku Mtanzania anatumia sio chini ya shilingi 1500 mpaka shilingi 2000 kwa mkaa nyumbani. Lakini gesi hii sasa itaweza kuwa hata shilingi 900 na shilingi 1000 kwa siku nyumbani.
Kwa siku.
Kwa hiyo itasaidia sasa kurahisisha, kupunguza gharama na kurahisisha na kuhakikisha kwa mazingira yetu yako salama. Lakini sasa hata hizi ajira za watu wanabeba mkaa, hawa nao wanaweza wakawa trained, badala ya kusambaza mkaa wakawa wanasambaza gesi.
Yes.
Kwa hiyo bado kuna studies zinafanywa na hatimaye tutafika. Tunataka tufanye sisi Program hii tukishafanikisha vizuri kati ya serikali na hawa wadau, kwa miaka 5 inayokuja kutakuwa na mkaa zero mkaa Tanzania.
Ndio. Sawa. Mheshimiwa Zungu, tuzungumzie sasa mifuko hii mbadala ambayo ndio ilikuwa ajenda yetu kubwa siku ya leo, ambapo hata siku naapishwa ulizungumzia hilo kwamba pamekuwepo pamoja na serikali kuja na utaratibu mpya wa mifuko mbadala, lakini kuna watu ambao sio wabunifu wameanza kupenyeza mifuko ambayo ni sio rafiki wa mazingira.
Ni kweli Rais, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais, mwana mazingira namba 1. Toka Juni mwaka jana mifuko hii ilianza kufanywa kampeni kubwa sana na ilishaanza kupotea Tanzania. Sasa mifuko inarudi, na kurudi kwa mifuko ina athari kubwa sana kwenye mazingira, lakini ina athari kiuchumi Tanzania. Tunayo makampuni ya Kitanzania ambayo inakidhi viwango vya mifuko inatakiwa iletwe Tanzania au kutengenezwa Tanzania. Tuna makampuni ya Kitanzania sasa hivi wanafata masharti, wana comply na masharti, wanatengeneza viwango vya mifuko non-woven za GSM 70. Nikisema GSM 70 ni gram per square meter kwa uzito. Kwa mfano mfuko kama huu ambao umetengenezwa Tanzania na una alama ya GSM 70, umeona hapa, approved na TBS, mtengenezaji jina lake lipo.
Huu sawa sawa. Lipo.
Sasa huyo akikamatwa, tunajua nani alitengeneza mfuko huu. Kwa hiyo ni rahisi kurudi kwake na kumwambia arekebishe viwango ambavyo vile vinavyotakiwa.
Sawa sawa.
Sasa huu ni mfuko hautumiki mara moja, unaweza kutumika zaidi ya mara tatu au mara nne. Kwa hiyo hata wewe ukiwa nyumbani huna haja kununua mfuko wa single use, unanunua mfuko huu unaotumia hata wiki nzima. Na mfuko huu ni rafiki kwa mazingira, sababu unaweza tena ukau recycle na ukatengeneza mfuko mwingine. Na yote haya yanafanywa hapa kwetu Tanzania. Sasa hivi mjini mifuko hii imezoeleka sana. Wananchi wengi wanafikiri mfuko huu sasa ndio mbadala wa mfuko wa rambo, wa mfuko wa plastiki. Huu ni mfuko uliokatazwa kuja Tanzania. Hauna kiwango kilichowekwa, hakuna jina la mtengenezaji, na mfuko huu ukiutizama ni unatumika mara moja. Huu ni uchafuzi wa mazingira. Mfuko huu hautengenezwi Tanzania. Mfuko huu unatoka nchi jirani, unavuka mipaka kwa njia za panya, unaletwa nchini Tanzania na unauzwa kwa bei rahisi, na kwa kufanya hivyo inaua viwanda vyetu nchini Tanzania.
Na mmeshindwa kuzuia.
Vinazuiwa na tumekamata. Juzi TRA walikamata tani 7 kwenye mipakani mwetu. Tulishakamata mifuko mingine kwenye mipaka maeneo mengine nchini mwetu. Sasa tatizo tumepata mifuko kama hii, licha kwa hauwezi tena kuirecycle, mifuko kama hii hailipi kodi, inaingia kwa njia za panya. Sasa huyu mwenye kampuni ya Kitanzania anayechangia kodi Tanzania anabidi afunge biashara yake.
Kwa sababu
Hawezi kushindana na biashara ambayo mifuko kama hii inaingia bila viwango na inaingia nchini bila kufuata taratibu zilizowekwa.
sawa.
Sasa hivi umekuja mtindo, wataalamu wamebuni kutumia mifuko kama hii ya plastiki. Kwa sasa ni mifuko ya kubebea bidhaa. Mifuko kama hii imepigwa marufuku. Mifuko kama hii imeruhusiwa kufungashia bidhaa, kwa maana kama ya sukari, imefungashio cha korosho, karanga, ubuyu, spices, inakaa dukani tayari imekuwa sealed.
Sawa.
Haiwi kama wewe Bwana Jamali unakwenda sokoni unapimiwa nyanya namna hivi. Hii hairuhusiwi.
Sawa sawa.
Kama atauza nyanya zake zimeshafungwa, inaruhusiwa. Sababu mifuko kama hii hairuhusiwi kwa sababu nyingi sana. Kwanza, haikidhi viwango vya afya. Mifuko kama hii nayo ina viwango vyake vya microns 30 na ina lebo ya mtengenezaji, ina kiwango cha microns 30 na imepita chini ya imepitishwa na mamlaka zinazohusika za TBS, iko salama kubeba bidhaa ya chakula.
Ndio, ndio.
Mifuko ambayo haiko salama kama hii ina hatari ya kusambaza Maradhi. Kwa maana mifuko kama hii ambayo inaitwa tubing inatumika kubebea bidhaa za chakula ni makosa. Sasa kuna zingine zile utakuta wanabebea karanga au wanafungishia karanga. Wanachokifanya kama hivi, sababu ziko nyembamba, wanapuliza ili kupata excess ya kutia vyakula. Wakati wanafanya hivyo, inawezekana, na mara nyingi tumeona yule mtu ni mgonjwa, ana TB, ana maradhi. Maradhi yale anayatia kwenye mfuko huu. Mfuko huu unabebea kile chakula, unakwenda nyumbani, wewe na watoto wako wote mnajikuta mmeathirika na maradhi. Na serikali yetu inatumia gharama kubwa sana kuhakikisha Watanzania wako salama kiafya. Kwa hiyo hatutaki kupoteza pesa nyingi kutibu maradhi ya kujitakia. Tunataka tutumie pesa nyingi za kodi kuendeleza taifa letu.
Kwa hivyo kuna hilo jinamizi sasa hivi la mifuko hii ya ambayo si haina viwango vya shirika la viwango hapa nchini, iko mitaani kwa kiasi kikubwa.
Iko mitaani Kiasi kikubwa.
Sasa mnafanyaje Mheshimiwa Waziri? Na hilo hilo.
Tunaendelea Kwanza tunaendelea na elimu. Kitu kikubwa sasa hivi tunataka kukamata waingizaji, wasambazaji. Na tunawapa onyo, kusambaza na kuingiza mifuko ambayo haina viwango, adhabu yake ni faini ya milioni 20 na haizidi bilioni 1 au kifungo cha miaka 2. Tuna vile vile tunapambana na wauzaji au mtu anayehifadhi. Ukikutwa na mfuko kama hii dukani mwako unahifadhi, adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 5 na haizidi milioni 50 au kifungo cha miaka 2. Ukikutwa barabarani umeshika mfuko kama hivi, kuna adhabu ya papo kwa hapo ya 100,000 isiyozidi 500,000 au kifungo cha miezi 3. Kwa hiyo elimu kubwa kwanza tunatoa elimu kwa wananchi. Karibuni tutakuwa na vipindi, maana hiki ninachokifanya mimi wamefanya wenzangu, mawaziri wote wamekifanya na baadhi ya viongozi wamefanya. Kwa hiyo tunataka sasa kushirikiana na vyombo vya habari kama cha kwenu cha Azam. Nishazungumza na baadhi ya viongozi wenu, wamekubali kutoa matangazo yetu bure. Kwa maana kwenye kile kipindi kama hiki cha kwako cha asubuhi, basi kutakuwa na vibonzo vina still pictures zinapita kuonesha mfuko uliokubalika na mfuko usiokubalika. Kuendelea kutoa elimu. Tunaendelea kuzungumza na media zingine na wao waridhie zoezi kama hili.
Sawa.
Tumezungumza na Azam vile vile na ambao tunaendelea nao na wameshakubali, bado tu hatuja cement haya mazungumzo kuhusu hata katika matangazo ya kawaida kipindi cha michezo, wakati wanafanya uchambuzi wa michezo half time, na Kenali Mayai na wenzake, hata pale kutakuwa na
vibonzo vinapita kwa ajili ya elimu ya
vinapita kuonesha, kutoa awareness kwa wananchi wetu kwa hii ni hatari kwa taifa.
Kuna mifuko fulani inaitwa foil ile meupe ile kwa ajili ya kufungia mishikaki sijui nini, na yenyewe inatajwa kwamba ni jinamizi lingine la uharibifu wa mazingira.
Kuna mifuko ya foil ambayo vile haina viwango. Kuna mifuko ya foil ambayo haina viwango ambayo nayo ni hatari vile vile. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kama hii, na najua sasa kila mara mtu anaona kama vile imekuwa ni fashion kushika ile foil. Kuna foil hazina viwango. Foil lengo lake kubwa ni ku preserve heat. Ile ukinua mshikaki wako ubaki na joto lake kwa kipindi fulani. Lakini kuna foil mjini sasa hivi ukiifunga tu utafikiri umefunga kwenye karatasi ya gazeti la kawaida. Kwa hivi navyo na tunaendelea kutoa elimu kwa kataza watu wasipende kutumia mifuko kama hii, foil kama hizi ambazo hazina hygienic benefit kwao.
Hamjabaini kwamba kuna viwanda ambavyo vinazalisha mifuko hii ambayo haina ubora hapa hapa chini?
Viwanda nchini Tanzania ambavyo vinafanya kazi kwa uhalali na ambavyo vimethibitika, vimetambulika, havifanyi haya mambo. Nawapongeza sana Watanzania. Viko viwanda bubu. Viwanda bubu wa baadhi ya watu ambao wako nchini wanatengeneza hasa hizi plastiki hizi nilokuonesha, wanazitengeneza hapa hapa nchini, zingine zinatoka nje ya nchi. Na viwanda hivi tunaendelea kuvifuatilia, ndio maana tunatoa elimu zaidi kwa wananchi, hasa wenye viti wetu wa mitaa, wakiona kuna activities zozote ambazo zinafanywa kwenye mitaa yao Wakiona kuna mizigo inabebwa, sababu kiwanda sasa hivi kwa teknolojia sasa hivi kutengeneza mfuko kama huu huhitaji kiwanda kikubwa, chumba kimoja kinatosha kuweza kuzalisha na kuangamiza nchi kwa mifuko ambayo haina viwango nchini mwetu.
Sawa sawa. Kuna swala la vyombo vya usimamizi, vyombo ambavyo viko chini yako, vyombo kama vile NEMC na vyote vile ambavyo vinafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha mazingira yanalindwa. Unahisi kwa nini labda sheria ambazo zinatekelezwa na kusimamia mazingira zina udhaifu kiasi fulani, ama ni nini hasa ambacho kinapelekea vyombo?
Sheria zetu zipo, watendaji wetu hawana udhaifu. NEMC iko chini ya wizara yangu, TBS iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Ni watendaji makini, wanafanya kazi kwa uzalendo mkubwa sana. Wanazidiwa na cartel. Biashara hii ni kubwa sana, ina pesa nyingi sana. Kontena moja kama hii inaweza ikauzwa kwa shilingi milioni 150. Kwa hiyo vishawishi vipo vya watu kutaka kuvunja sheria, lakini mamlaka ziko imara, mamlaka zinafanya kazi vizuri.
Sheria, ndio.
Na kwa mfano juzi TRA wamekamata tani 7 zilikuwa zinatoka nchi jirani, na tunaendelea kupambana na watu. Lakini kwa mujibu wa katiba yetu, walinzi wakuu wa nchi yetu ni wananchi.
Wananchi wenyewe.
Wananchi na wao watusaidie pindi pale wanapoona kwa kuna dalili zozote mbaya, watupe taarifa, na pale na sisi tutapoona katika baadhi ya watendaji wetu ambao si waaminifu, na wao tutawachukulia hatua. Lakini hili swala si la wizara, si la serikali peke yake, hili swala ni letu wote. Vizazi vyetu ndivyo vitaathirika kwa miaka itakayokuja siku za mbele.
Sawa sawa. Mheshimiwa Zungu, ni una miezi kadhaa tu kuwepo katika wizara hii. Nini hasa utakachokumbukwa nacho kwa kuwepo wewe katika wizara hii ya mazingira?
Mimi nataka sio kukumbuka mimi tu, wote. Mimi siwezi kufanya kazi peke yangu.
What? Sawa sawa.
Nafurahi sana, nashukuru sana Mheshimiwa Rais amenipa dhamana hii kubwa ya mazingira pamoja na Muungano. Lakini napongeza sana watendaji wangu wote wizarani. Ni watu makini, ni watu hodari, ni watu wana weledi mkubwa, ni watu ni wazalendo. Tuna kero ingine mazingira kwenye masuala, na nitakumbukwa vipi? Nataka kufanya kampeni kubwa sana panapo majaliwa, kuondokana, kupunguza kwa miaka 4 ni kuja kupunguza matumizi ya mkaa kwa 50%.
Kwa hii miezi iliyobaki, miezi takriban kama ndio.
No, kwa kipindi cha miaka 4. Tuwache mkakati wa yoyote atakayekuja kwa miaka 4 ijayo, tuwe tumeondokana na zoezi la kuwa na kutumia mkaa majumbani. Kwa maana kuleta sasa hii system mpya ya nishati mbadala ya gesi LPG na affordable, bei iwe chini, kuwe na regulators wa kucontrol uingizaji, usambazaji na bei.
Nishati mbadala.
Price control yake ndio kitu muhimu sana sasa hivi. Hiyo tukifanikiwa, Watanzania wengi sana watakumbuka serikali yetu hii. Sio kukumbuka mimi, kukumbuka serikali yetu chini ya rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Liko tatizo lingine ambalo tutakumbuka, ambalo sasa hivi watendaji wetu wanafanya kazi kuhusu vyuma chakavu. Vyuma chakavu ni hatari kubwa sana nchini mwetu.
Na kuna hiyo biashara kubwa vyuma chakavu.
Ni biashara kubwa, ina pesa kubwa, ina vishawishi vikubwa, vishawishi vikubwa sana. Na ukifanya mchezo unaweza ukajikuta unaiangamiza nchi kwa maslahi madogo sana ya ambayo hayana faida. Tanzania sisi tuna mikataba ya kimataifa. Na mkataba wa Bamako ambao Tanzania ni mwanachama na tulisaini mikataba ya kupiga marufuku vyuma chakavu kutoka continent nyingine nje ya Afrika. Kwa nini tunafanya hivi? Tumepiga marufuku sababu hatutaki vyuma vingie nchini ambavyo vimeshabiana na sumu ya yoyote ile. Hasa kama kwenye migodi kuna mtu anachukua chuma kwenye mgodi, lakini ule mgodi umepitia kwenye process, kile chuma kimepita kwenye process ya chemicals nyingi sana. Hizi chemicals nazo ni sumu. Kwa hiyo kabla haijatoka pale, lazima mamlaka yangu ya NEMC ithibitishe ubora wa vyuma vile. Sasa vyuma vikitoka nje, kuna hatari nchi yetu ikawa sehemu ya kuja kudump sumu ya Ya vitu vya umeme au sumu ya vyuma nchini mwetu. Kwa hiyo sasa hivi haturuhusu mtu yoyote kuagizia vyuma chakavu kutoka nje ya bara la Afrika. Tunaruhusu vyuma ambavyo vinatokana ndani ya bara ya Afrika, lakini baada ya kuvithibitisha vina ubora na viko salama kuingia nchini. Taifa letu vile vile limepiga marufuku kusafirisha vyuma nje. Hii biashara kubwa sana kupeleka vyuma nje. Chuma kinachokwenda nje ni cast iron kwa kiwango kidogo. Sababu vyuma hivi vinahitajika nchini kutengenezea viwanda vyetu, nondo zetu, mabati yetu. Badala ya serikali na watu binafsi kutumia pesa kuagizia vyuma chakavu, tunataka vyuma vitumike hivi hivi vya nchini. Kwa hiyo control inafanya vizuri sana. Na watu wangu wa NEMC wanajitahidi sana kufanya kazi kwa weledi mkubwa sana.
Ndio. Sawa, tunamalizia na hili. Mengi umesema kuhusiana na harakati za kuhakikisha unapambana na hili jinamizi la uharibifu wa mazingira kuanzia kwenye viwanda, mifuko mbadala, vyuma chakavu na hali kadhalika masuala ya mkaa, ukataji wa misitu kiholela. Swala lingine ambalo hata makamu wa rais alilozungumzia, tunamalizia na hilo, ni kuhusiana na hizi kero za muungano. Wengine wanasema miaka 56 ya muungano wetu bado tuna kero zile zile. Hili nalo unalizungumziaje kwa muhtasari tu walau tusikie kuhusiana.
Kwanza ni kurekebishe, tulikuwa na kero 15 za muungano, sasa mbaki kero moja tu katika zote.
Kero moja, sawa.
Muungano uko imara kwa nchi zote mbili, watu wote wawili, viongozi wote wawili, muungano uko imara sana. Na movement za watu kutoka sehemu zote mbili imezidi kuimarika. Mimi juzi nilikwenda Zanzibar kujitambulisha kwa Mheshimiwa Rais. Nilivyorudi sikurudi kupitia njia zile wanazopita viongozi, nikarudi njia hizi za kawaida kutazama namna wananchi wanavyopata handling pale baggage room.
Bandari.
Nimeona watu wanapita na mizigo yao, hakuna harassment, hakuna usumbufu. Yako sangine matatizo ya kiutendaji kwa baadhi ya watu. Mtu anaanza kuamka vibaya nyumbani, akija pale hasira zake anataka atolee abiria. Wamegombana huko nyumbani, lakini hasira zake anataka kuja kwa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea, ziko minor cases. Lakini ndugu jamani, kuhakikishia muungano uko imara. Kero zilizokuwepo zimemalizwa, imebaki moja, na hiyo moja inafanyiwa kazi na mamlaka zote mbili, na karibuni itakwisha.
Ambayo ni
Tunataka tukiingia kwenye mwaka ujao 2020 kero hii moja iwe siwezi kuisema sababu bado iko chini ya mazungumzo, na ni kero ilikuwa inasumbua sumbua hapa na pale, lakini nayo itakwisha.
bado sawa sawa.
Sababu vitu vinataka dhamira. Muungano nilikuwa ni maridhiano ya nchi mbili, na hizi kero ni dhamira kuziondoa, na inshallah panapo majaliwa dhamira hii itafanikiwa na utakuta hatuna tena kero kubwa au kero kabisa katika muungano wetu. Umesema sasa ndo swala langu la mwisho, na mimi nikuombe kwa ridhaa yako nitumie nafasi hii kuwahamasisha wananchi wote nchini Tanzania kwenda kwenye daftari la wapiga kura kurekebisha maeneo ambayo wana matatizo, wale waliohama waende wakapeleke taifa zao kwenye kituo kipya, waliopoteza kadi zao waende wakatoa ripoti wapewe kadi zao mpya, na wale walikuwa watoto wakati uchaguzi wa mwaka 2015 walikuwa ni wadogo, sasa wana miaka zaidi ya 18, waende wakajiandikishe wawe na haki yao ya kuchagua.
Asa
Na mtu wa kumchagua ni John Pombe Joseph Magufuli.
Mheshimiwa Mussa Zungu, nchi yetu si ya kidemokrasia bwana.
Mimi sasa mimi nasema mtu wangu kumchagua, mimi sisema sichagulie mtu mwingine, nasema achaguliwe. Kwa upande wangu mimi achaguliwe Magufuli.
Haya, tunakushukuru.
Wewe utamchagua unayemtaka, lakini na wewe nitakushawishi umchague Magufuli.
Tunashukuru kwa mazungumzo hayo, lakini nchi yetu ni ya kidemokrasia. Itafika wakati huo na patakuwepo na kampeni na patakuwepo na viongozi mbalimbali watakaojitokeza ili kuweza kujitokeza kuwapigia kura. Nikushukuru kwa muda wako wa takribani masaa mawili hivi na dakika 40 hivi uliokuwa nami.